Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, kipindi 30 Tumaini 33. Matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote ulipo na unatutazama kwa uzuri kupitia king'amuzi cha Azam namba 470, alipia katika YouTube mbashara Tumaini_TV, na subscribe au unachangia, na baada ya hapo utakuwa unatutazama kwa uzuri pia. Mtazamaji mpendwa, na kualika katika kipindi Tumaini 33, pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuko na Baba Didas Nandi kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga na maarufu kama Don.
Sawa kabisa.
Karibu tena baba.
Asante sana, nashukuru.
Wewe mtazamaji, tukutakia utazamaji mzuri wa kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Na kama ada, tunazungumza kuhusu ibada ya huruma ya Mungu katika muktadha wa saa takatifu. Baba, tuanze kwa sala na baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Viwe rohoni mwako.
Mungu, tunashukuru kwa wasaa mwingine huu tunaoendelea kutafakari ibada ya huruma ya Mungu, hususan saa takatifu inayobeba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ndio chimbuko la kanisa na ukombozi wetu. Basi tunaomba kipindi hiki kiendelee kuwagusa watu kwa ajili ya kuleta uongofu, metanoia, ili watu waijue huruma ya Mungu, waikimbilie, waichume, waichote kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Mtakatifu mama yetu wa huruma,
Amina.
Utuombee.
Utuombee,
Mtakatifu Maria Faustina,
Utuombee.
utuombee.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Ndiyo baba,
Naam.
saa takatifu.
Saa takatifu ndio tunaendelea na saa takatifu, na mwishoni tulikuwa tumeanza kuona juu ya ni sala gani ambayo inatakiwa kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi kadiri ya matokeo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, na baadaye pia tutaona ni sala gani ambayo Bwana Yesu aliagiza kwa Mtakatifu Maria Faustina inapogonga saa 9 kamili alasiri, na zile nyingine ambazo zinafaa kusali zinazohusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu alipenda ile saa 9.
Yeah.
Sala ya kwanza ni sala ya njia ya msalaba, lakini tutaona na sala nyingine zinazofaa na hasa ambazo zinahusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Lakini basi kabla ya kuendelea nitasoma mistari michache sana, hasa kuona Bwana Yesu alivyosali katika ile bustani ya Getsemani, ili tusaidie kwamba namna ile Bwana Yesu alisali.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza tukiona Getsemani katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 tunasoma mstari wa 38, 39, ambapo anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Na hapa napenda watu wajue Yesu ambaye alikuwa mwana wa Mungu, lakini saa hii kutokana na uzito wa saa hii tumesikia kwamba akaanguka kifulifuli. Akaanguka kifulifuli, manake tutasikia kwa Mtakatifu Marko wanasema akaanguka kifudifudi, kumbe akaomba akisema. Ye sala yake ilikuwa fupi zaidi, licha yale matafakari ya yale mateso yaliyokuwa yanakuja baadaye, lakini akaanguka kifulifuli.
Na akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hiyo anaanguka kifulifuli na anasali, anasali kumwomba Mungu. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba Yesu mwenyewe yani alianguka kifulifuli akasali. Na basi katika Injili ya Mtakatifu Marko anatuambia kwamba kuanzia mstari wa 34, ni sura ya 14 mstari wa 34 hadi wa 35, anasema akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Saa hiyo imwepuke, ni kutokana na uzito wa ile saa. Lakini na hapa ninachotaka tuangalie ni hiyo kwamba akaanguka kifudifudi. Kwa hiyo kupiga magoti au kuanguka kifudifudi ni tendo la kibibilia ambalo lilianza tangu Agano la Kale, lakini na Yesu mwenyewe tunaona katika saa hii nzito anaanguka kifudifudi au anaanguka kifulifuli, kama tulivyoambiwa na Injili ya Mtakatifu Mathayo na Injili ya Mtakatifu Marko. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tunapoona jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyosali, na sisi wenyewe tunatakiwa kusali kwa namna ya pekee, kwa heshima pekee. Na mimi nashukuru kwamba hata Mama Bikira Maria kwa mfano katika matokeo ya Fatima, na hasa tokeo la kwanza la malaika ambalo alitokea mwaka 1916, maana Mama Maria alianza kuwatokea 1917.
Ndio.
Kabla ya kuanza nani, Mama Bikira Maria malaika ndiye aliwatokea. Sasa katika tokeo la mwisho la tatu la malaika alikuja na Yesu wa Ekaristi, na alipokuja na Yesu wa Ekaristi akaacha Ekaristi na ning'inia juu, umbo la mkate juu na kalisi chini, halafu akapiga magoti awafundishe watoto kusali, na alisujudia mara tatu kichwa hiki mara tatu, na aliwafundisha sala ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo mara tatu. Na wakati huo watoto walishuhudia kwamba damu ilianza kutiririka kutoka kwenye Ekaristi, umbo la mkate kutiririkia kwenye kalisi, kwenye kile kikombe kitakatifu.
Okay.
Na basi kama nilivyosema kwamba lengo malaika anawafundisha namna ya kusujudia Ekaristi takatifu, na wamonaki wa zamani ndivyo walivyokuwa mara nyingi mbele ya Yesu wa Ekaristi wanasali kwa kusujudu, kuanguka kifulifuli au kifudifudi au kwa kulala, wanainama kumwabudu Mungu katika nafsi tatu, kwa sababu hata malaika anawafundisha sala ambayo inagusia Utatu Mtakatifu wale watoto. Lakini hata mwaka 1929 Sister Maria Lucia akiwa ameshabaki peke yake, watoto wale watakatifu Francisco na Jacinta walikuwa tayari wamesha rudi kwa Mungu. Siku moja usiku alienda kusali. Alikuwa anapenda sana usiku anakwenda kusali, na alipofika kanisani basi mwanga ulikuja juu ya altare, na mwanga ulipomwangazia akaona sura ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba mpaka ni kama kwenye hapa kwenye kiuno, na katikati kulikuwa njiwa anayeashiria Roho Mtakatifu, alafu Bwana Yesu alikuwa msalabani, na upande wa kulia kulikuwa kalisi, na damu ilikuwa inavuja kutoka kichwani na kutoka kwenye ubavu inaingia kwenye kalisi.
Kwenye kalisi.
Na upande wa pili kulikuwa maneno yameandikwa Gratia et Misericordia, yani ni neema na huruma. Kwa hiyo aliona Utatu Mtakatifu, aliona Ekaristi Takatifu na Mama Bikira Maria alikuwa mkono wa kuume wa Bwana wetu Yesu Kristo, na mwanga mkubwa ulikuwa unamwangazia Sister Maria Lucia. Kwa hiyo na yeye alikuwa amepiga magoti. Kwa hiyo nitaka kusisitiza kwamba ni namna gani na sisi tusali kama ni mbele ya Ekaristi ile saa takatifu kadiri ya Mtakatifu Margaret Maria Alacoque tusali, na tumeona Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu na mwana wa Mungu alivyoanguka, na sisi pia kuanguka. Pengine sio kuanguka tu mwili, maana yake unyenyekevu, lazima kunyenyekea.
Unyenyekevu.
Alafu vile vile tumeona na watoto wa Fatima walivyofundishwa na malaika kuanguka mpaka chini. Na kwa kweli hata dini nyingine ziliiga tu ile kuanguka kutoka kwa wamonaki ambao walikuwa mara nyingi wanasali, wanasujudia, wanalala. Kumbe ile saa takatifu na sawa kabisa,
Baba, nina swali. Sister Lucia wakati anaona lile ono linatokea juu ya altare, aliona maneno yameandikwa huruma na neema, neema na huruma.
ndio sawa kabisa, neema na huruma.
Hakuambiwa chochote, mama hakumwambia lolote.
Nani, kwa sababu siku hiyo hakuwa mama, ilikuwa Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu. Bwana hakumwambia chochote.
Hakumwambia chochote isipokuwa ni yale maneno ila katika nafsi yake, katika inspiration ya utatu wa kuzungumza, ila katika inspiration ilikuwa ina maana kwamba anatakiwa kuheshimu sana Utatu Mtakatifu
Ambao upo katika ndani ya Ekaristi Takatifu.
huko ndani ya Ekaristi. Maana pale zamani, kumbuka kwamba zamani Ekaristi ilikuwa inakaa altareni, yani enzi zile padre alikuwa anasoma anaangalia ukuta, nyinyi mnamuona padre nyuma.
Anaangalia ninyi mnamuona padri nyuma.
Sasa mbele hapa palikuwa altare na panakuwa katikati tabernakulo.
Okay.
Kwa hiyo anapokuja ndio huo mwanga akauona. Ilikuwa usiku, lakini ukatokea mwanga na umeangazia Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kwamba kwanza kwenye Ekaristi kuna Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, halafu na Ekaristi.
Mwana na Roho Mtakatifu
Ndio maana ile damu inaangukia kwenye kalisi.
inamwagia kwenye ile kalisi ya
Halafu na Mama Bikira Maria. Unaona na kwamba zawadi kubwa ya Utatu Mtakatifu Mama Bikira Maria ni neema, grace, neema na misericordia, huruma.
Grace, huruma.
Huruma. Neno misericordia ni neno ambalo nalipenda sana, ni neno la Kilatini na Kitaliano. Ni muunganiko, kama unalichambua asili, ina asili mbili. Misery ni sawasawa tu na Kiingereza misery, Miseria manake ni hali mbaya, hali duni, hali dhaifu, hali ya mateso. Cordia, cor Kilatini manake moyo.
Okay.
Ndio maana mtu anasema my cordial greetings, yani salamu kutoka moyoni. Kwa hiyo misericordia manake sasa neno hili kiteolojia, kitaalamu ni kwamba kwa mfano Mungu kama Mungu hawezi kuteswa, ila anaweza kuteswa ndani ya mtu. Kwa hiyo ndio maana Yesu alitoa mwili ili ndani yetu ateswe.
Okay.
Kwa hiyo misericordia ni tendo la Mungu kuingia ndani ya mwanadamu ili ateswe pamoja na mwanadamu ili aweze kumkomboa. Kwa hiyo katika tokeo hilo, inspiration ama uvuvio unamtuma Sister Maria Lucia kuwaonyesha watu umuhimu wa kuabudu Ekaristi na ni nini kinatokea pale katika kuabudu.
Wa kuabudu Ekaristi,
Unaona anafanana tu na Mtakatifu Maria Faustina alivyokuwa na, ila ingawa Mtakatifu Maria Faustina mara nyingi alikuwa anaongea na Mama Maria au na Yesu au na Mungu Baba au na watakatifu fulani.
Maria Faustina.
Yeye Sister Maria Lucia ilikuwa tu ni uvuvio ambao unaonyesha umuhimu wa kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi.
Yeah, nimeelewa. Nimeelewa.
Kwa hiyo na kwa Sista Maria Faustina ile saa takatifu ndiyo hiyo. Kitu cha kwanza alichotaka Bwana Yesu ni kutafakari kifo chake ambacho kina thamani ya ukombozi, na sala kubwa aliyoombwa kusali wakati huo ni njia ya msalaba. Kilatini tunasema Via Crucis,
Okay.
Via Crucis.
msalaba. Crucis ni msalaba, crux na cruce Kitaliano.
Tutajua na Kiitaliano sasa hivi.
Kwa hiyo via ni njia, Via Crucis, kwamba sala ya kwanza inayohusiana na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kutukomboa ni njia ya msalaba.
Tunaturuka.
Na ndio maana unakuta Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kila siku alikuwa anasali njia ya msalaba. Ni sababu hiyo, kwa sababu yeye kwa saa 9 kamili alikuwa anafuata kama Bwana Yesu lile agizo la kwanza.
Okay.
Maana yake uzuri alitoa option.
Alitoa option.
Alitoa option kwamba nani, unaweza ukishindwa kusali njia ya msalaba sababu ni ndefu, kadiri ya mazingira huko sehemu gani, ikiwezekana alisema unaweza ukaingia kanisani ukasali mbele ya tabernakulo kuabudu moyo mtakatifu wa Yesu na ukaabudu na kutukuza huruma ya Mungu ndani ya moyo mtakatifu
Upo sehemu mazingira.
Wa Yesu.
wa Yesu, unaweza ukasali.
Okay.
Na vile vile, lakini bado alitoa mwanya kwamba kama umeshindwa kabisa kuingia kanisani pale ulipo unaweza ukasali sala nyingine.
Ya huruma
Na tunaona hasa kwa mfano ile sala namba 1319,
13, 19. Yeah.
1319, 1320 na inaeleza huo wito wa Bwana Yesu, na ile 1572 zinaeleza umuhimu nani huo. Kwa hiyo ile naam,
Kwa hiyo baba, saa 9 njia ya msalaba, au maana Bwana alitoa option tatu, au tuingie chepo kuabudu moyo wake mtakatifu,
njia ya msalaba. Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa,
au tusali sala ya huruma popote tulipo. Na sala ya huruma ambayo Bwana alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina, rozari ya huruma ya Mungu.
sawa kabisa, ndio rozari nani divine.
Yeah. Kwa hiyo hata wanaosali rozari ya huruma ya Mungu saa 9 alasiri wapo sahihi.
Wako sahihi kabisa, kwa sababu ile ukiona sala ya rozari ya huruma ya Mungu na yenyewe msisitizo ni mateso
Yes. Ni mateso tunayatolea kwa Baba.
Okay.
Yeah.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuombee sisi na dunia nzima.
Sasa yote iwe ni ile ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa mfumo wa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque au kwa huruma hii ya Mungu, basi la msingi ni kuchukua hisia, kuvaa hisia kama zile za Kristo. Lakini sasa sisi upande wetu, yeye alikuwa mwenye haki, sisi upande wetu ni kuona kama nilivyosema kipindi kilichopita kwamba kuna upande wa neema wa Mungu wa ukombozi, lakini upande wa pili kuna kutafakari fumbo la uovu, fumbo la usaliti, fumbo la Yuda. Sasa tuko wapi? Ili unaposali pale, kama unaungana na Yesu kumhurumia Kristo, kumhurumia Yesu au kujihurumia sisi wenyewe, basi tunasali kuendelea kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na zaidi alisema kuwaombea wakosefu, kuwaombea wadhambi. Mtakatifu Bernadette alipenda kusema maskini wakosefu. Hasa anaposali rozari sehemu ya pili alikuwa anapenda kusema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi maskini wakosefu.
Okay.
Aliongeza maskini wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo na Bwana Yesu anataka Mtakatifu Maria Faustina na waelimishe watu wote saa ile kuwaombea maskini, wakosefu, wadhaifu kwa ajili ya uongofu, kwa ajili ya toba. Kwa hiyo inabidi kunyenyekea kama Bwana Yesu mwenyewe alivyonyenyekea, kama Bwana Yesu alivyoanguka. Na kama tuko upande wa pili na ni wazi sisi binadamu ni wadhaifu. Ni wadhaifu. Katika Zaburi ya 51 ya Daudi alipotenda dhambi anatubu, anasema moyo uliopondeka na kuvunjika, e Mungu hutaudharau.
Sawa.
Sasa moyo uliopondeka na kuvunjika katika Zaburi hiyo ya 51, maana yake moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, moyo wa kujikubali, ili tuzaliwe upya, kwa sababu katika mambo ya imani Mungu anataka tu metanoia.
Mm. Mhm. Mm.
Neno hili la Kigiriki metanoia, maana yake kugeuka, kuzaliwa upya, to be born again, kuzaliwa upya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile saa, malengo ya ile saa, saa zote au tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi, lengo ni kuzaliwa upya.
Mm. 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 Mhm.
Na ndio maana unaona kuna connection kati ya Getsemani ambayo inahusiana na Mtakatifu Margaret katika tokeo la Moyo Mtakatifu wa Yesu kusali mbele ya Ekaristi.
Mhm. Mhm.
Hata huruma ya Mungu anasema ikiwezekana, ingia kanisani, uabudu Ekaristi, uabudu moyo wangu na utukuze huruma yangu iliyo nani, iliyo ndani.
Mhm. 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 Baba, hapo mtu anaweza akauliza kwamba naingia chepo kwenda kumwabudu Yesu Ekaristi, nikiwa nimepiga magoti pale, nasali sala gani?
Ndiyo, ndiyo. Aha, ukiwa umepiga magoti pale, ndio hiyo inatokana sasa na nafasi yako, ila pia unaweza ukasali nani, unaweza ukasali rozari ya huruma ya Mungu, unaweza ukasali hata njia ya msalaba au sala ile nilisema namba 13 19.
Mm. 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 Rozari. Okay. Okay. 13 19. Yeah.
Unaweza ukasali pale mbele ya Yesu wa Ekaristi.
Mm. Mm-hmm. Sawa.
La msingi ni kusali katika roho na kweli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama nilivyosema, ukijitambua kwa mang'amuzi na kujitambua kwamba sisi ni wakosefu na kutambua kwamba hatupaswi tu kujiombea sisi, tunaombea dunia nzima, tunaombea wakosefu, pengine tunaombea hata wale walio toharani, kwa sababu wale hawawezi kujiombea wenyewe, ndio maana sisi tunawaombea.
13 19 mno kwa kweli. Mm. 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 Baba, watu watakuwa wanajiuliza hii sala 13 19 inasali ikoje? Niwasomee.
Wasomee tena, ni vizuri waweze kuisikia.
Lakini tujue kwamba hii sala aliyoiandika ni Mtakatifu Maria Faustina. Watu wasije wakaona kwamba kumbe kuna sala nyingine Bwana Yesu ambayo aliifundisha. Hii sala 13 19 ni Bwana Yesu, I mean, no, ni Mtakatifu Maria Faustina pia aliiandika. Unaweza ukasali saa 9. Inasaliwa hivi: muda wako uliisha, e Yesu, lakini chanzo cha uhai kilitiririka kwa ajili ya roho, na bahari ya huruma ilifunguka kwa ajili ya ulimwengu mzima. E chemchemi ya uhai, huruma ya kimungu isiyoelezeka inaofunika ulimwengu mzima na kujitoa kabisa kwetu. Amina.
Sawa kabisa, unaweza ukairudia tena, sio vibaya.
Muda wako uliisha, e Yesu, lakini chanzo cha uhai kilitiririka kwa ajili ya roho, na bahari ya huruma ilifunguka kwa ajili ya ulimwengu mzima. E chemchemi ya uhai, huruma ya kimungu isiyoelezeka inaofunika ulimwengu mzima na kujitoa kabisa kwetu.
Sala nzuri kabisa, nasema chemchemi ya huruma ilifunguka kwa ajili ya wokovu wetu sisi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sala na tusisahau tunapozungumza kusali katika mida hii, yani lazima tuchukue nafasi, kwa mfano yani ya Maria Faustina, yani uchukue wewe kama unasali kwa moyo wa Mtakatifu Maria Faustina au roho ya Mtakatifu Maria Faustina, ili kuhakikisha tunapata kile ambacho alikipata yeye mwenyewe, sababu lengo ni utakatifu wetu, lengo ni wokovu wetu.
Mhm. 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 Yeah.
Kwa hiyo lazima tufuate nyayo.
Mhm.
Ndio maana kwa mfano huwa napenda mafundisho ya Mtakatifu Ambrosi.
Mm.
Anasema hivi, tukitaka na sisi sala zetu zipate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema tuwazime moyo wa Mama Maria na roho ya Mama Maria, kwa sababu katika ule wimbo wake wa Magnificat wa moyo wangu wamtukuza Bwana, Mama Maria anasema moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu yafurahi Mwokozi wangu.
Mhm. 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 Inafurahia katika Mungu Mwokozi wangu.
Kwa hiyo unakuta sasa Mtakatifu Ambrosi anaona kwamba sala inayotoka katika moyo wa Mama Bikira Maria inapata kibali moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu, na roho yake anaposema inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, Anasali, maana ilikuwa sala ya Mama Maria ya shukrani na unyenyekevu mkubwa.
Mhm.
Kwa hiyo zinapata kibali moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi pia kama anavyotuambia tunaweza tukaazima moyo wa mama na roho ya mama ili kusali, kumshukuru, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndivyo na sisi katika fundisho la huruma ya Mungu, sababu linagusa sana Ekaristi ambayo inaona moyo mtakatifu wa Yesu pande zote kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque na kwa saa ya huruma kuu kwa Mtakatifu Maria Faustina. Na sisi pia tunaweza tukaazima moyo na roho ya Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, roho na moyo wa Mtakatifu Maria Faustina, ambao leo hii ni watakatifu huko mbinguni, ili na sisi wenyewe tuweze kuwa watakatifu. Roho zao, mioyo yao ilikuwa na unyenyekevu mkubwa, ilikuwa na ibada kubwa, ilikuwa na muunganiko. Hao watakatifu ni mystics. Ni watakatifu ambao walikuwa marafiki wa ndani na wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Okay. Na mtazamaji mpendwa, tunaendelea kuonja utajiri wa mafundisho haya kuhusu huruma ya Mungu, tukizungumza na Baba kuhusiana na saa takatifu katika ibada ya huruma ya Mungu. Miongoni mwa mifereji au channels zile, ulisema neno jingine wanaita
Mifereji
channel ya kupitishia huruma ya Mungu
mifereji ya neema ya huruma ya Mungu ambayo kila mmoja una umuhimu wake. Kwa hivyo bila shaka wewe mtazamaji utajiunga nasi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo hilo. Maana agizo hili limepitia tu kwa Mtakatifu Faustina, lakini nakuja kwetu. Endelea kukaa nasi tupate mapumziko mafupi. Naam, tunaendelea, tumerejea kipindi Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu, saa takatifu.
Ndio, tunaendelea na kama nilivyosema kwamba sasa tutaona hiyo saa takatifu na Yesu wa Ekaristi. Tunaunganisha sasa tukimwona Mtakatifu Sister Juliana wa karne ya 13 ambaye Bwana Yesu alimtokea kwa njia ya Ekaristi, ambayo alikuwa anaona ile Ekaristi imezungukwa kama na mstari fulani mweusi, na akawa anajiuliza maana ya ule mstari mweusi, na basi akaonyeshwa kwamba ule mstari unamaanisha kwamba kuna kitu kinakosekana katika ibada ya Ekaristi Takatifu.
Okay.
Na Yesu baadaye alimfunulia kwamba ile ibada tunayofanya Alhamisi Kuu, akaonyesha kwamba ni kipindi kwanza ni cha Kwaresma, na ni kweli siku zile zinakuwa ni siku tatu kuu, Alhamisi Takatifu au Alhamisi Kuu. Kwa hiyo Bwana Yesu akasema sasa, kwa sababu kipindi kile kinakuwa katika mudi, mazingira ya mateso, ni kama hatumtukuzi nani sawa sawa. Na tunakumbuka kipindi hicho tunapoanza ile ibada ya kuabudu huwa tayari jioni, sababu kwanza tunaanza misa afu tunaanza kuabudu ule usiku, lakini tunaamkia Ijumaa Kuu.
kwenye mateso.
Kwa hiyo akasema ninataka sasa kama mfalme nipate siku maalum ya kuniabudu ndani ya kanisa na mitaani, yani kuonyesha kwamba Yesu ni mfalme.
Okay.
Ndio maana Yesu ana jina moja la Kigiriki wanasema Pantokrator. Pantokrator manake mtawala wa dunia yote, mtawala wa vitu vyote, ni Bwana wa vitu vyote, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo akataka kwamba watu wote washuhudie, Wakatoliki na wasio Wakatoliki, kwamba yeye ndio mfalme wa mitaa yetu, miji yetu, maeneo yetu, jumuiya zetu, familia zetu, dekania zetu, ofisi zetu. Ndio maana tunamtembeza sehemu zote ili watu wote wajue kwamba yeye ni mfalme. Kwa hiyo ndio maana alimwagiza nani Mtakatifu Juliana ambaye tunaona tangu utoto alikuwa mtu wa ibada.
Juliana.
Unajua mama yao alifariki mapema na walibaki yatima yeye na dada yake aliyekuwa anaitwa Agnes. Kwa hiyo walilelewa na masista wa Mtakatifu Agustino, na kwa kuwa walilelewa na masista basi yeye aliguswa sana na maisha hayo matakatifu na baadaye akiwa na miaka 15 16 akaamua kujiunga na hilo shirika, na kwa kweli alikuwa na ibada kubwa sana ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi mara kwa mara. Kama tunavyosema, Yesu alianguka kifudifudi, alianguka kifudifudi kwa huzuni, kwa uchungu, akasali na kuomba mapenzi ya Baba ndio yatendeke. Basi na Mtakatifu Juliana aliweza kusali na aliunda timu ya watu watatu, yeye na watawa wengine watatu, kitu kinachoitwa Spiritual Alliance. Spiritual Alliance, muunganiko ambao kazi yao ilikuwa kuabudu Yesu wa Ekaristi, na walikuwa na mapadri ambao walikuwa wanawaongoza.
Spiritual Alliance.
Na tukumbuke kwamba Papa Urbano kabla ya kuwa papa alikuwa kama shemasi mkuu kule Liege,
Okay.
Okay.
Ubelgiji, ndiko anatokea sister huyu Juliana, na alikuwa nani?
Ni Mbelgiji. Juliana.
Ni Mbelgiji.
Okay.
Kwa hiyo huyo Papa Urbano alikuwa anaitwa Pantaleo.
Ndio.
Pantaleon. Kumbe alikuwa bado ni padri. Lakini bahati nzuri baadaye alichaguliwa kuwa papa. Ndio
Okay.
Okay.
akawa Papa Urbano nani. Kwa hiyo alikuwa alishasikia kabisa habari za Sister Juliana na matokeo yale.
Za Sister Juliana.
Lakini bahati nzuri ilikuwa mwaka 1263 padri mmoja wa Kijerumani, Padri Peter wa Prague, alikuwa padri mwenye imani, mcha Mungu, lakini alikuwa na sita kwamba hivi ni kweli katika Ekaristi Yesu yumo, Mungu yumo, ila na imani, padri mwema. Sasa akawa na asali kuomba Mungu amwangazie. Basi kipindi fulani akaenda Roma kusali kwenye kaburi la Mtakatifu Petro na kadhalika, na alipokuwa anarudi kwenye kikanisa cha Mtakatifu Sabina kule Bolsena, eneo la Orvieto ambapo Papa Urbano ndipo alikuwa anakaa. Kwa hiyo muujiza ukatokea kule Bolsena ambako watu wa kijiji kile walimuomba Bolsena, walimuomba asali misa wakati anarudi, na akaamua kusali nao. Sasa alipokuwa anasali nao, alipokuwa amemuinua Yesu wa Ekaristi katika umbo la mkate, basi damu ilichuruzika kuingia kwenye kalisi na kwenye ile korporale tunaitandika pale nani
Pale mezani.
Okay.
pale mezani. Kwa hiyo alivyokuwa nasali hivyo, alivyoona muujiza huo, kawaita waumini wakaona, na mara moja alikusanya ile korporale na kikombe cha ile damu iliyotoka kwenye Yesu wa Ekaristi. Ndio maana pengine Wakristo wengine wasema mbona sisi huwa hatunywi damu? Hakuna mwili usio na damu. Hakuna mwili usio na damu.
Okay.
Utakumbuka hata nimewaambia hata kwenye tokeo la nani la malaika kwa watoto wa Fatima, damu ilianza kutoka kwenye
Sawa sawa.
Ekaristi.
Ekaristi, umbo la nani mkate, ikaanza kuchuruzikia kwenye nini, kwenye kalisi.
Ndio.
Kwenye kalisi. Kwa hiyo kumbe ndivyo ile damu, kumbe alichukua hiyo korporale na kalisi akapeleka kule Orvieto ambako Papa sasa Urbano alikuwa anaishi. Na sasa Papa Urbano kwake sasa binafsi akaunganisha kwamba akakumbuka nani matokeo ya kwa Sister Juliana. Hilo ndio sasa likamfanya mwaka 1264 sasa atangaze rasmi sikukuu ya Corpus Christi Kilatini, mwili na damu ya Kristo, kwamba sasa ianze kuadhimishwa rasmi duniani.
Ndio. Na damu.
Na ndipo alipomkonsalti wakati ule ulikuwa watakatifu wenye nguvu Kama Tomaso wa Aquino, Thomas Aquinas, pamoja na Mtakatifu Bonaventura.
Okay. Ndio. Okay.
Walikuwa watakatifu, akawaomba ndio hata aliwaomba waandike sala alafu wazilete juu ya Ekaristi Takatifu, misa na sala mbalimbali kama za kwenye breviari juu ya mwili na damu ya Kristo. Na ndio tukapata wimbo wa sakramenti kuu ambao mpaka leo unaimbwa, ni wimbo wa Mtakatifu Tomaso wa Aquino. Sasa na walipotunga wakazileta zile sala. Kwa hiyo Papa Urbano wa Nne alianza kumwomba Mtakatifu Tomaso aanze kuwasilisha zile sala zake, na kweli akaziwasilisha. Alipomaliza Mtakatifu Bonaventura aliamua kuchana zile sala zake. Akaona kwamba huyu Tomaso ameshamaliza kila kitu.
Na papa nao ni unyenyekevu.
Ni unyenyekevu sana, kwa sababu hata Papa sasa alipokuwa na wasifu akasema nashindwa ni msifu nani? Tomaso ameandika sala nzuri sana juu ya Ekaristi Takatifu. Na Mtakatifu Bonaventura ameonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, sasa nashindwa ni msifu nani?
Okay.
Lakini wote hao watakatifu basi walikuwa na mafundisho makubwa sana, na wakati mwingine Mtakatifu Tomaso aliwahi hata kumuuliza Mtakatifu Bonaventura kwamba mbona una mafundisho mazito sana, unayapata wapi? Na alimwambia huwa nayapata kwenye msalaba.
Okay.
Naandika chini ya msalaba. Unajua watakatifu wa zamani wengine walikuwa naenda kabisa nakaa chini ya msalaba ndipo anaandika, wengine anakaa mbele ya Yesu wa Ekaristi, kama Tomaso wa Aquino, bingwa kabisa, ndio alitunga ule wimbo wa Sakramenti Kuu na nyimbo nyingine za Ekaristi Takatifu.
Ndio Kilatini ile tantum.
Tantum ego sacramentum.
Okay.
Sakramenti kubwa hiyo na takatifu, na ana nyimbo nyingine kwa mfano ule ninakuabudu Mungu kwa moyo.
Yeye aliandika tu au pamoja na gani yenyewe alitunga melody ile tunayoimba ile ilitoka kule?
Hapana, yeye alitunga zaidi maneno.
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 Hizi gani ndo kina Gregory Mkuu ndo
Ndio wakaja kuziweka nani vizuri kabisa.
Baba, nina swali.
Sawa kabisa.
Umetoa sikukuu ya Ekaristi Takatifu ambayo Mtakatifu Juliana Sister ndo ambayo aliisemea.
Ndiyo.
Tunaona na sidhani labda kuna wengine wanajua, wengine hatujui. Ile sikukuu ya Ekaristi baba, wengi hawazunguki, wanakuambia jua kali. La watasali misa ya kwanza au watasali ile misa ambayo kuna kuzunguka, lakini ikifika muda wa kuzunguka anaona kwamba nishasalimisha misa, nishakomunika.
Ndio.
Kwa ule muda mnavyotoka kwa ajili ya kujipanga kuzunguka, basi watu wanaondoka. Sasa tuambie pale tunatenda dhambi na ni dhambi ya makufuru au tuko sawa? Mimi hiyo sijui, nadhani kuna wengine pia hawajui.
Ni kweli, ni kweli.
Manake ndo tujue utimilifu wa sherehe ya Ekaristi, sherehe ya mwili na damu kwa Mkristo Mkatoliki. Yani
Kwa sababu leo tumejua kwamba ile ilikuwa ni tokeo la Mtakatifu Juliana kwa Yesu Ekaristi. Nadhani wengine sijui, labda hatujui.
Ni kweli kabisa, watu wengine hawajui au wanafikiri ni ibada ya hiari Lakini lile ni agizo.
Mlijiamulia tu.
Ndio maana aliona kwenye Ekaristi au dunia ina ule mstari mweusi kuonyesha kwamba kuna kitu kinakosa. Na hicho kitu kinachokosa ndio hiyo ibada nzito na misa na kumtembeza Yesu, kufanya maandamano ya kumshuhudia Yesu. Tunachofanya pale kwenye maandamano ni kumshuhudia Yesu na kumpeleka Yesu kama nilivyosema katika familia zetu, mitaa yetu, kwa sababu na kuna vituo na lazima tuimalize kwenye kituo cha mwisho kama ilivyopangwa labda na parokia kwamba tutakuwa na kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kusema labda mimi nimemaliza misa, kuna jua, kuwe jua, kusiwe jua, kuwe mvua, kusiwe mvua. Lazima kumwabudu Yesu wa Ekaristi na kumshuhudia. Yaani hakuna kinachoweza kuzuia Kumshuhudia Yesu wa Ekaristi, kumtangaza Yesu wa Ekaristi kwamba ni mfalme, ni Bwana. Na anapotembea vile, manake anabariki pia mitaa yetu, anabariki mikoa yetu, anabariki nchi yetu, anabariki watu wote. Unajua Yesu ni wa watu wote, Wakristo na wasio Wakristo. Yule si Mungu?
Yes.
Wakristo na wasio Wakristo wote anahitaji kuwabariki. Kwa hiyo mtu anapoondoka anafanya dhambi, anafanya makosa,
tukatubu.
Na inabidi kwenda kuungama. Kuna watu huwa kuna watu kwa mfano wanaweza kuungama alikosa kipindi, labda ni mwana Biblia anasema nilikosa kipindi cha Biblia, anaweza kuungama. Mwana karismatic anasema nilikosa kipindi cha karismatic saa 9 jioni, anaenda kuungama. Lakini mtu anakosa kushiriki maandamano yale alafu aungami, anaona ni sawa tu.
Anaona ni sawa.
Anaona oh, kulikuwa jua kali au mzunguko ulikuwa mrefu. Ndio sasa tunavyomshuhudia Kristo. Tunakumbuka tuna mashahidi tu wa Uganda wanatushinda. Wale mashahidi 15 waliochomwa pale na mgongo walilundikiwa magogo na nyasi kwamba wamkane Kristo. Na wale watoto kama Kizito nani wanasema mnaweza kuchoma mili yetu, lakini hamwezi kuchoma roho zetu, hamwezi kuchoma imani yetu. Na walipojaribu kuwabembeleza wanasema mnatuchelewesha tu, mnatuchelewesha. Sasa kama watu wako tayari
Fanyeni haraka tuwahi mbingu.
Kwa sababu hata padri mmoja alikuwa anaitwa Padri Simon. Padri Simon. Sasa wakati ule Wafaransa mapadri walikuwa wanapenda kuitana mon pere. Pere maana yake padri, mon maana yake my father.
Ndio wana wale wakatafsiri mapera.
Ndio maana sasa wale sasa wa Afrika wenzetu kusema mon pere Kifaransa wakasema Father Mapera. Sasa Padri Mapera aliwaita kwamba wanangu kimbieni, sababu Kabaka Mwanga anataka kuwaua. Na alitaka kuwaua kwa sababu alikuwa na tabia, Kabaka Mwanga alikuwa na tabia ya ushoga. Kwa hiyo na mtakatifu wa kwanza kufa alikuwa Yosefu Mukasa.
Ndio.
Sasa Yosefu Mukasa alipokuwa anawaongoza Balikundembe, aliwaambia wale watoto kwamba hakuna kushiriki mchezo mchafu.
Okay.
Afanye kwa watu wengine ila sio kwenu. Kwa hiyo sasa Kabaka alipokuwa akihitaji wale watoto wanamkatalia, sasa aliuliza ni kwa nini? Wakamwambia yuko nani Yusufu Mukasa anawakataza nani vijana kwamba huo ni mchezo mchafu. Na mfalme alimuita akasema, nimesikia wewe unawakataza. Akasema ndio, na akamwambia na unachofanya ni mchezo mchafu, unapaswa na wewe kuacha sababu utaenda motoni. Kwa hiyo mfalme akakasirika kwamba sasa wewe umekuwa mfalme, sasa nitakuonyesha. Akasema hiyo haina shida, hata ukiniua lakini na mimi nitakuombea siku moja uongoke ili umshuhudie Kristo. Basi ndio maana akamuua, akakatwa kichwa na kuchomwa moto. Akabaki Kalolo Lwanga. Baada ya kufa Yusufu Mukasa akabaki Kalolo Lwanga ndo anawaongoza. Kwa hiyo wale watoto walipoamua kuwaua, sasa Padi Mapera aliwaambia kimbieni, ndio akamwambia, wakamuuliza padi swali dogo tu kwamba je, baba padre, kwenda mbinguni ni vibaya au ni vizuri? Akasema ni vizuri. Sasa unatuzuia nini sisi watuue? Sisi ni kama ndio tuende mbinguni, tupate shortcut, tupate njia ya mkato kwenda mbinguni. Kwa hiyo wakawa tayari kufa. Sasa turudi kwenye pointi yetu kwamba sasa kama na mtoto mdogo, maana Kizito alikuwa mdogo kati ya wote.
Okay.
Sasa hata mtoto mdogo na ndugu yake alijaribu kumshawishi yule muuaji kwamba Mkajanga kwamba akubali atapata na cheo, atapata sijui na mali na kadhalika, lakini mtoto hakuwa tayari. Wale mashahidi walisema tuweni, na walikuwa wanawachoma moto kuanzia hapa usoni, wanawachoma moto, lakini walikuwa naimba wanamsifu Mungu. Sasa sembuse sisi jua kwamba kuna jua au kuna mvua, Au mzunguko ni mrefu.
Alafu hapo tunatembea na Bwana.
Tunaye Bwana. Kwanza tu ni furaha, ni shangwe. Tumeona tokeo lile kwa Sister Maria Lucia asema
Bado dakika ngapi? Father, sasa tusome.
Kwa ajili ya kumbukumbu ile.
Kusoma.
Basi nani?
Na hii inanikumbusha kitu Father.
Naam.
Tuna moja ya tungo za kwetu alitunga marehemu Stanislaus Mjauki.
Ndio.
Nani kati ya watawala wote wa dunia hii aliyewahi kuandaa karamu katika watu wote? Nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi?
Sawa kabisa.
Ulikuwa unaelezea nikaikumbuka, nikasema kumbe Stani alielewa akajua hapa huu unahitajika wimbo huu.
Alipatia. Akauweka vizuri sana. Nani kama Bwana Yesu? Ulikuwa unasema tusome.
Ulisema tusome namba za saa takatifu?
Nisema
kabla muda hujaisha.
Nisema tusome ile namba 648 na namba 1320 na namba 1572.
Dali namba 648. Ijumaa Kuu saa 3 kamili nilimwona Bwana Yesu aliyesulubiwa, ambaye aliniangalia na kusema, ninaona kiu. Kisha nikaona miale miwili kutoka ubavuni mwake kama inavyoonekana katika picha ya huruma ya Mungu. Kisha nikahisi rohoni mwangu hamu ya kuokoa roho na kujitoa mwenyewe kwa ajili ya wadhambi. Nikajitoa mwenyewe pamoja na Yesu anayekufa kwa Baba wa milele kwa ajili ya uongofu wa ulimwengu mzima. Na Yesu, kupitia kwa Yesu na ndani ya Yesu ni muunganiko wangu nawe Baba wa milele. Ijumaa Kuu Bwana Yesu aliteseka katika roho yake kwa namna tofauti na mateso ya Alhamisi Kuu.
Sawa kabisa.
Hiyo namba 648.
Sawa kabisa.
Namba ipi tena baba?
1320.
13, 13 20. Oh. 13:20 inasema hivi: saa 9 kamili alasiri, omba huruma yangu hasa kwa wadhambi. Ikiwa tu kwa muda mfupi, jizamishe mwenyewe katika mateso yangu, hasa kwa kutelekezwa kwangu wakati wa uchungu. Hii ni saa ya huruma kuu kwa ulimwengu mzima. Nitakuruhusu kuingia katika uchungu wangu wa kimwili, na katika saa hii sitakataa chochote kwa roho ambayo inaniomba kwa sababu ya mateso yangu.
Sawa na 1572.
1572 inasema hivi: nakukumbusha binti yangu kwamba mara nyingi unaposikia saa inagonga saa 9 alasiri, jizamishe kabisa katika huruma yangu ukiabudu na kuitukuza. Omba nguvu yake isiyo na kifani kwa ulimwengu wote na hasa kwa wadhambi, kwa maana wakati huo huruma ilifunguliwa kwa kila roho. Katika saa hii unaweza kupata kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine kwa kuomba. Hii ilikuwa ni saa ya neema kwa ulimwengu wote. Huruma ilishinda haki. Binti yangu mpendwa, jitahidi uwezavyo kusali njia ya msalaba katika saa hii kadiri ya majukumu yako yatakavyokuruhusu. Na ikiwa hauwezi kusali njia ya msalaba, walau ingia kwenye kikanisa kwa kitambo kidogo na uabudu katika sakramenti takatifu moyo wangu ambao umejaa huruma. Na ikishindikana kuingia katika kikanisa, jizamishe katika sala hapo utakapokuwa, ikiwa tu kwa ufupi. Ninadai ibada kwa huruma yangu kutoka kwa kila kiumbe, lakini zaidi kutoka kwako, kwani kupitia kwako Nimetoa uelewa mkubwa zaidi wa fumbo hili.
Sawa kabisa. Tunashukuru jinsi Mtakatifu Maria Faustina anaelezea juu ya hiyo saa na Bwana Yesu alisema nini. Lakini tukianzia na ile namba 648, yani utaona Mtakatifu Maria Faustina yani kushiriki kwamba anapomuona Bwana Yesu msalabani siku ile ya Ijumaa Kuu, anajizamisha naye na kusulubiwa, yani kuwa msulubiwa mwenza na Yesu, kwamba tunaposali ile saa sio tu tumtafakari Yesu peke yake, Yesu peke yake mwana wa Mungu anayesulubiwa na kadhalika, lakini tusulubiwe pamoja naye kama Mtume Paulo anavyosema katika waraka kwa Filipi ile sura ya 2 mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi naishi bali Kristo yu hai ndani mwangu. Au Wafilipi sura ya 1 mstari wa 21 anaosema kwamba kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa lengo pia la saa hizi mbele ya Yesu wa Ekaristi au mbele ya msalaba, kama anavyosema popote unapokuwa unaweza ukasali, lengo ni kuingia ndani ya Kristo na kusulubiwa pamoja na Kristo. Kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Francisco wa Asizi, kwamba alikuwa na Mtakatifu Francisco wa Asizi alikuwa anaanza mafungo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8, sikukuu ya kupalizwa Mama Bikira Maria mbinguni, mpaka tarehe 14 mwezi wa 9 alikuwa anafanya mafungo kwa ajili ya sikukuu ya msalaba, kwa msalaba.
kutukuka
Na ndio maana katika kutafakari alikwenda mlima unaoitwa La Verna. Katika kutafakari ndipo alipotokewa na yule serafi ambaye alikuwa Kristu juu ya msalaba na kupigwa mionzi. Sasa ni ile tafakari ambayo wote tunatakiwa kuifanya, au aliyofanya Mtakatifu Rita mbele ya Yesu msalabani na ule mwiba ukaweza kumgusa. Basi ndivyo walivyofanya na hao watakatifu kama Margaret Maria Alacoque na Maria Faustina, yani kushiriki. Padri Pio alipokuwa anaadhimisha misa alikuwa anasema, sio kwamba tu alikuwa anaadhimisha misa, alikuwa anasulubiwa pamoja na Kristo. Ndio maana alikuwa na madonda yale yanavuja damu, yamevuja kwa miaka 50 tangu 1908 mpaka 1968 ilikuwa inavuja yale nani. Mtakatifu Francisco wa Asizi alikaa nayo miaka miwili tu, lakini Padri Pio alikaa nayo miaka 50.
Mingi sana.
Mingi sana. Na alikuwa kuanzia Alhamisi, alikuwa jioni, alikuwa anaanza kuvuja, kubleed mpaka Jumamosi asubuhi ndio yanaisha kwa ajili ya siku ya Ijumaa kama anavyosema Maria Faustina. Kwa hiyo kwamba ile saa Yesu anataka tujiunge naye, kutweka hadi kilindini, tuingie hadi kilindini, ili na sisi kama Yesu alivyoonja jasho la damu likatoka, au pale msalabani mpaka kahisi kwamba ameachwa na Baba. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo na sisi tunaonja, tuonje kusulubiwa pamoja na Kristo, sio tu tusali ili mradi tunasali, tunaonja. Sasa Padri Pio alikuwa anaposali misa anasema to be crucified with Christ, tusulubiwe pamoja na Kristo. Sasa sisi kusulubiwa lazima tujue maana yake nini. Kusulubiwa maana yake kuacha madhambi, kuacha uovu, kusulubisha madhambi yetu, maovu yetu, kuwa wasafi kama Mama Bikira Maria. Unajua jina zuri sana la Mama Bikira Maria ni Imakulata.
Okay.
Neno Imakulata ni la Kilatini. Neno Makulata Kilatini maana yake uchafu.
Okay.
Uchafu, zambi, takataka. Sasa Kilatini ukisema imma maana yake isiyo na doa, isiyo na dhambi. Ndio maana kuna watu wamebatizwa kwa jina la Imakulata. Sasa bahati mbaya ili kukatisha jina lao mtu atakuwa anasema Makulata. Wengine wanasema Makulata. Sasa wao wajui kwamba ni kumwambia yule ni uchafu, yule ni takataka.
Kina Imakulata.
Katishe katika majina.
Wasikatishe.
Nimesikia maana ya jina hili.
Wala Mama Maria usije ukakatisha. Ni Immaculata, isiyo na mawaa, isiyo na dhambi, isiyo na madoa, manake mtakatifu.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ndio maana anaitwa Immaculate Conception. Hata Mtakatifu Bernadetta Soubirous wa Lourdes, manake paroko alikuwa ameshamtuma umuulize yule binti huyo mzuri anayekutokea anaitwa nani, hakumwambia mapema. Sasa siku ya siku tarehe 25 Machi 1858 ndipo alimpa jibu. Alipomuuliza sasa, mama, unanituma we ni nani? Akasema Je suis l'Immaculée Conception kwa Kifaransa, kwamba mimi ni mkingiwa dhambi asili. Na sasa Mtakatifu Bernadetta alikuwa hajui sasa mkingiwa dhambi asili ni nini.
Ndo nini?
Sasa alafu akajua atasahau. Kwa hiyo alitoka mbio pale, mimi ni mkingiwa dhambi asili, mimi ni mkingiwa dhambi asili. Watu wakimsalimu, mimi ni mkingiwa dhambi asili. Kafika mlango wa paroko, koko, mimi ni mkingiwa dhambi asili, koko, mimi. Paroko katoka, mimi ni mkingiwa dhambi asili, mimi. Vipi? Amesema mimi ni mkingiwa dhambi asili, mimi ni mkingiwa dhambi asili. Sasa baadaye paroko akashangaa, Immaculata, yani Immaculata, Immaculata. Ndio paroko akakumbuka kwamba mwaka 1854 mwenye heri Papa Pio wa 9 alitangaza dogma, fundisho la kwamba Bikira Maria ni mkingi wa dhambi asili, sikukuu ya tarehe 8 Disemba.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akaunganisha kwamba kumbe huyu binti hakika hili ni tokeo la kweli. Amejuaje mambo haya?
Na kipindi hicho alikuwa na miaka mingapi Bernadetta alipoanza kutokewa na mama?
Kipindi hicho alikuwa na miaka 14.
Mdogo.
Alikuwa mdogo, miaka 14.
Yeah, mdogo.
Kwa hiyo ni Immaculata. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunatakiwa kuwa safi. Kwa hiyo tusafishwe, tutolewe yale makulata yetu, kufuru zetu, sakrilego zetu, madhambi yetu, tusafishwe. Ndio maana ile saa, yani ile saa inakucrucify. Sisi crucifixion, kusulubiwa kwetu ni kuondolewa machafu yetu na madhambi yetu.
Okay.
Okay.
Basi labda tungeweza kufikiria labda na sisi tunagongelewa, tunapata madonda.
Naam.
Nafikiri umesema.
Bora baba umeelewesha.
Kwa hiyo maana yake Padre Pio wa Pietrelcina
Ndio. Wa Pietrelcina.
Petrosina.
ndo ilikuwa kila siku muda wote au muda fulani?
Kila Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Kila misa, kila misa.
Okay. Kila anapoadhimisha.
Kila anapoazimisha tangu 1908.
Okay.
Miaka 50.
Na yalimtokea, alikuwa anasali mbele ya msalaba. Yeye alikuwa anasali mbele ya msalaba. Kama ninavyosema, kwa Padre Pio kusali mbele ya msalaba ni kama baba yake, maana yake naye alikuwa Mfransiskani, yani ina maana mtoto wa mtakatifu nani Francisco.
Francisco Asizi.
Na ndio jina lake la ubatizo. Pio ni jina la utawa, lakini alipozaliwa
Okay.
Aliitwa Francisco.
alikuwa ni Francisco.
Francis.
Okay.
Ila baadaye alipoingia utawa akaitwa Pio, na maana yake Pio Kiingereza Pius, maana yake mcha Mungu. Kwa hiyo baadaye akachagua jina la Pio.
Pio.
Sasa wenzetu ndio hicho nilichokuwa nasisitiza, yani madonda yale kama Francisco nimesema alipokuwa anafanya mafungo yale ya nani ya kuadhimisha msalaba mtakatifu aliyokuwa anafanya kwa mwezi mzima, ile siku ya mwisho ile siku ya mwisho ya tarehe 14 mwaka 1222 basi alipokuwa nasali ndio akachomwa yale madonda na Yesu alikuja, Yesu wa msalaba. Padri Pio naye alikuwa nasali mbele ya msalaba. Kwa hiyo nasali kama vile Yesu alivyotoka jasho la damu, ndivyo walivyokuwa watakatifu hao wanasali kwenye msalaba mpaka ile inakuwa live ndani yake, yani yale mateso yanakuwa live, yale mateso yanaanza kumsafisha na kumtakasa. Na lengo la saa ile mwisho wa yote ni kutuunganisha na Kristu. Ndio maana Mtakatifu Maria Faustina anasema kuingia ndani ya Yesu na kuteswa naye, kusulubiwa naye, kushiriki naye, na kwa ajili hiyo kuwa kama wakombozi wenza wa Yesu, ili kutolea yale mateso kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu.
Ulimwengu mzima.
Kwa hiyo ndio maana na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tunaposali mbele ya Yesu wa Ekaristi au mbele ya msalaba, Tunasali tukijutia dhambi zetu, maovu yetu. Tukumbuke kwenye misa na hasa sala ya Ekaristi ya kwanza huwa inasema kwamba Yesu ni sadaka safi takatifu isiyo na doa. Sadaka safi takatifu isiyo na mawaa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa pale tunakuwa tunasafishwa, tunamenywa maganda kama tunavyomenya maganda ya chungwa, tusije tukala na tukaona chungwa ni maovu, lila chungwa na maganda utalitupa litakuwa chungu. Kwa hiyo na sisi mbele ya Kristo tusafishwe. Tusafishwe. Kunakumbuka hapo kuna ukisoma kitabu cha Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori juu ya kinasema Glories of Mary, matukufu ya Mama Maria. Sasa kuna mahali anasema kulikuwa askari mmoja aliyekuwa anapenda sana kusali rozari, alikuwa na ibada kwa Mama Bikira Maria. Sema lakini siku moja akatokewa na bibi mmoja ambaye alikuwa ameleta bakuli yenye nyama, lakini ndani kulikuwa matope, lakini ile nyama ilikuwa nzuri, steak nzuri na mchuzi mzuri wenye mafuta, lakini ndani mna matope. Akasema hebu nenda nani, nimekupa hii mboga ukalie chakula. Sasa yule askari aliposhika lile bakuli akakasirika kwamba sasa we bibi, nacho kushangaa, nyama ni nzuri, mchuzi ni mzuri, lakini umeweka kwenye bakuli yenye matope.
matope,
Kwa hiyo huna akili na umefanya vibaya. Ndipo yule mwanamke akamwambia kwamba ndivyo na wewe unafanya. Ndivyo na wewe unafanya, wewe si amekushinda sasa, lakini mimi ndivyo nanifanya. Ndio akajifunua kwamba ni Mama Bikira Maria, kwamba na wewe unasali sala nzuri sana, lakini kutoka kwenye bakuli mdomo mchafu wenye matope na nini. Sasa wewe vimekushinda na mimi nanishinda. Ndio nimekuja kukuambia ili sasa uwe safi, bakuli liwe safi, lisiwe na matope, takataka.
Roho ziwe safi.
Roho ziwe safi. Kwa hiyo na sisi roho ziwe safi, saa takatifu. Nashukuru vijana mmeunda na grupu mnasali huruma ya Mungu saa 9 na saa 9 usiku. Sasa msiwe na mabakuli ya nani ya takataka, Roho chafu, makulata, msiwe makulata.
roho chafu.
Muwe kabisa immaculate. Muwe safi, msiwe na mawaa.
Naam, ni Padre Didas Nandi kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Mtazamaji mpendwa, pamoja naye pia tulikuwa na Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Gauden Sierra, shukrani kwa Meki Makari na timu nzima Tumaini 33 hapa Tumaini TV. Tukutane tena mara nyingine wakati mwingine. Baba, tuombe baraka.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Maria Faustina, Bwana awe nanyi Mwenyezi Mungu atubariki na awabariki watu wote waliosikia kipindi hiki na hata wale ambao watapelekewa ujumbe huu.
tuombe. na awe rohoni mwako.
Atubariki na kutulinda Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.